Cha Buhakunga kule Malava, kaunti ya Kakamega inazitaka idara za usalama kuingilia kati na kuwakamata watu wanaodaiwa kumuua mtoto wao aliyekuwa afisa wa polisi na mwili wake kutupwa katika kaunti ya Isiolo. Kwa mujibu wa Elizabeth Liwa, mwanawe Nahashon Okanga, baba ya watoto wawili mwenye umri wa miaka 37, aliondoka nyumbani kwao Buhakunga tarehe 26 Agosti, akapitia nyumbani kwa dadake jijini Nairobi na kuondoka kuelekea Mandera tarehe 29 kabla ya mawasiliano kukatika.
Ni kama alihaijakiwa Isiolo.
Akasema sasa fungua mochari niende niangalie. Wakafungua mochari mara ya kwanza akaingia. Bila aliingia akasema alisikia uoga, akashtuka akarudi nyuma. Tena akasema ah, ni nini inanifanya? Sasa wakarudi huko mara ya pili. Kurudi huko mara ya pili sasa akajipea moyo. Akasema wacha niingie niangalie mtoto wetu. Ila aliingia tu hivi akaanza kuangalia huku na huku. Kitu ya kwanza aliona jacket yake chini. Akasema si jacket ndiyo alitoka nayo Nairobi. Kaangalia hapa mwili yenye iko next na jacket, akaona ni yeye. Amefura, ametungwa tungwa visu, ameharibika. Sura namtambua ni yeye, lakini viatu wamemtoa. Hana socks, anaonekana maskini ya Mungu. Sasa tukashindwa taanzia wapi na tumalizie wapi?
Vile naona amewacha watoto wachanga na bibi yake mjane pato mchanga, pato umri yake kidogo. Serikali ifikirie vile inaweza kusa hii kulea hii familia yake, pate msaada familia ile amewacha.
Tunaomba tupate haki sababu simu yake ilipatikana na watu ambao wanajulikana, ambao walishikwa wakaletwa huku Malava na wakawaachiliwa, na hatujui walioachiliwa kwa njia gani. Kama sisi familia tunalilia serikali ifuatilie hao watu warudishwe, ili itusaidie tufate haki kama jamii.
Natumai kuwa familia yake Nahashon itapata haki.